Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu na naibu wake Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile pamoja na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuitendea haki wizara hii na pia katika mapambano dhidi ya janga hili la corona. Mheshimiwa Spika, tukianza na bajeti, wote ni mashahidi, ndani ya miaka hii mitano tumeongeza vituo vya afya, tumeongeza hospitali za halmashauri. Mimi mwenyewe kwenye wilaya yangu nimepata vituo vya afya vipya viwili na kimoja kimekarabatiwa kwa ubora wa hali ya juu. Tumepata hospitali ya wilaya na pia katika kanda ya kusini, kanda pekee ambayo ilikuwa haina hospitali ya rufaa ya kanda, nayo tumepata hospitali ya kanda, ujenzi unaendelea. Ni imani yangu kwamba mwaka huu muda wowote kama sio corona tungeanza kutumia hospitali hiyo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika mapambano dhidi ya corona. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu ambaye alijua kwamba mwaka huu tutapata corona. Ni ugonjwa ambao haujawahi kutokea, ni mara ya kwanza, ni ugonjwa mgeni, ni dharura. Kwa hiyo si kipindi ambacho cha kuanza kurushiana maneno, cha kuanza kuonyesha kwamba nani anaweza kuzungumza zaidi kuliko ya mwingine. Tunachotakiwa kuendelea ni kuishauri serikali yetu, kuendelea kushauriana sisi wenyewe bila jazba wala kutaka sifa za kisiasa. Hili ni janga. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la pesa kwa ajili ya corona, tunafahamu kwamba katika mfuko mkuu tunayo contingency fund. Mheshimiwa Spika, wanasema kwamba tunataka kumuona Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais ameshatokea zaidi ya mara tatu. Ametokea Dar es Salaam, ametokea Chato, amezungumza Ikulu. Ametuelekeza kwamba tufate maelekezo ya wataalamu, lakini wakati huo huo tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hili janga lazima tukubali, bila uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila kudura ya Mwenyezi Mungu, hayo mengine yote tunatapatapa. Hata siku moja hakuna aliyetuambia tusifate maelekezo ya wataalamu. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu, tutambue uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwamba tumeambiwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Misikiti haijafungwa, makanisa hayajafungwa. Lakini sisi wenyewe, wewe kama muumini, wewe mwenyewe ndio unachagua niende msikitini, nisiende, niende kanisani, nisiende. Na ukitamani kwenda kanisani, ruksa ipo, hujakatazwa. Ukitamani kwenda msikitini, msikiti upo, haujakatazwa. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana sisi kama wabunge tufate maelekezo, pia tuishauri serikali kwa namna yoyote ile tunavyoweza kuishauri. Na kama tunavyosema tena kwamba lipo fungu kwenye mfuko mkuu ambao unashughulikia majanga hata kama hayako kwenye bajeti. Kwenye bajeti tuweke, lakini pia ya mfuko umefahamu hilo. Mheshimiwa Spika, niombe serikali iendelee kutoa elimu zaidi na zaidi juu ya ugonjwa huu wa corona, na pia niwaombe wananchi tuendelee kusikiliza maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu. Na pia niombe serikali tujitahidi sana kuwapa motisha watumishi wa sekta ya afya ambao ndio wapiganaji wetu wakubwa, ikiwa ni pamoja na kuwapa Vifaa vya kutosha vya kufanyia kazi, na imani kabisa bajeti ipo, wapate kwa wakati na pia wapate posho maalum kama ambavyo tunafanya katika magonjwa mengine kama kipindupindu, ambapo na wenyewe wakiingia katika majanga kama haya huwa tunawapa. Mheshimiwa Spika, pia niipongeze serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa mwaka mmoja, chini ya umri wa mwaka mmoja kutoka vifo, Mheshimiwa Spika, kutoka vifo 43 mpaka vifo 9 kati ya vizazi hai 1000. Pia niipongeze serikali kwa kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na narudia tena kumpongeza sana sana Mheshimiwa Waziri na nimuombee kule Tanga akapite bila kupingwa.
Asante.
Nianze kwa kusema kwamba kupambana na ugonjwa wowote hasa unaoambukiza kama huu ni sawa na kupigana vita ile yoyote, ambapo wakati wa kupigana vita wanaotakiwa kuongoza mapigano ya vita ni wenye mamlaka na wataalamu wa jeshi waliopikwa vizuri sana. Na wakati wa kupigana na ugonjwa kama huu huangalii scenario moja tu ugonjwa uliopo, unaangalia fakta nyingi zilizozunguka sehemu hiyo. Magonjwa yote yanayoambukiza yamewezwa kurudishwa nyuma, sio kwa kuangalia ugonjwa huo, ni kuangalia hali ya kiuchumi, kuangalia kila kitu, alafu nakuja na strategy shirikishi inayoweza kusaidia kupunguza magonjwa hayo. Rais huyu John Pombe Magufuli alitupokea tukiwa tunapoteza watu 17 kwa siku kwa malaria. Rais huyu John Pombe Magufuli leo ameokoa, tunapoteza watu 5 tu kwa siku kwa malaria. Maana yake ameokoa watu 12 waliokuwa wanapotea kwa siku. Lakini ukiangalia hata ukienda kwenye TB utaona tulikuwa tunapoteza watu 12 kwa siku. Leo rais huyu John Pombe Magufuli na wizara hii na umi huyu wametusaidia, tunaokoa watu 4 sasa waliokuwa wanapotea kwa siku. Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 3 mpaka leo tumepoteza kwa mwezi mzima, sio kwa siku, tumepoteza watu 11 kwa ugonjwa huu. Maana yake ni nini? Ukisema utaenda kuswitch off kama wanasiasa wanavyotushauri, maana yake unaenda kupandisha vifo vya malaria, unaenda kupandisha vifo vinavyotokana na TB, unaenda kupandisha vifo vinavyotokana na vitu vingine. Sasa kinachofanyika hapa ni kuhakikisha tunabaki kupunguza vifo kwenye maeneo mengine wakati tunakabiliana na ugonjwa ulioko sasa. Ndio maana hii strategy imeletwa na wanasayansi. Ndio maana tukasema wenye mamlaka ndio waongoze hii vita kwa kushauriana na wataalamu wa kisayansi. Tuachane na wanasiasa, kila mmoja anaamka kivyake na kusema yake. Kwanza MBOWE anayeshauri ambao tunatakiwa tushauri hapa kwamba anataka leo sisi tuwe salama kwa MBOWE kwa kutoa kwenye janga hili kama vita, tutakuwa salama kwa ushauri wa MBOWE ambaye mpaka leo amekabidhiwa bilioni 13 kwenye chama chake, hajaongeza hata kapeti wala nini. Chama chake chenyewe cha kuangalia tu mahesabu ameshindwa kuona jinsi ya kutumia hela chama kiwe salama. Leo huyu MBOWE ambaye anataka atushauri amekabidhiwa mawaziri wawili wakuu, alikuwa na wabunge wengi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Leo chama kitaenda kubaki na watu 5 kule, hakiko salama kabisa. Anataka atushauri kwenye kitu ambacho hata kionekani. Ugonjwa huu hauonekani, inahitaji wenye akili kubwa kuiona. Leo anataka akae kwenye vyombo vya habari kwa kushauriwa na madaktari wanne nao wajua, ambao wengine hata sio madaktari, hawajafikia level hii, atuambie kulishauri taifa. Tunaye profesa kwenye wizara hii, tunaye wataalam, tunawasiliana na maabara za kidunia. Kila culture ya eneo inaangaliwa ugonjwa kulingana na hali ya uchumi, kulingana na hali ya jiografia, alafu tunakuja na strategy itakayotupeleka mbele kuhakikisha tuko salama kwenye engo zote. Hicho ndicho serikali inachofanya. Wamesema tupime wote hapa. Hivi ukiwauliza hawa wanajua kupima mtu mmoja ni shilingi ngapi? Ni shilingi 120,000.
Lakini kuwapa wale wataalamu zile vifaa vya kujifunika ni 240,000, ambayo akienda kunywa anabadilisha arudi, maana yake milioni 1 kwa siku moja. Maana yake tunasema tunapima wale wanaoonyesha dalili, tunapima wale wanao ili waweze kuwekwa salama. Ukishawapima wale, ile pesa inayobaki tunaelekeza kwa watumishi wa afya ambao ni wanajeshi wetu wa mbele, ili wawe salama, tuendelee kupigana hii vita salama. Hayo ndio mahesabu anatakiwa apige. Hayo tunayoona sisi ni utoto. Sisi tunasema kama hujui kucheza mchezo na huwezi kutumia akili vizuri, kaa chini utulie. Ni vita, ni mabomu, watu wakachambane. Lakini mheshimiwa, kwa sababu nimeshawafundisha watoto humu ndani, nimeshawafundisha watoto immature people humu ndani, mimi niseme hapa virus ni tatizo kubwa duniani na litaendelea kuwa kubwa duniani. Nitategemea bunge kama hili tufikirie kilichopo sasa, tunajilindaje, lakini
Jamani tulieni, huyu anayeongea ni daktari wa binadamu, kwa hiyo mumsikilize kidogo.
tuondoke tuendelee kusema kwamba virus wanakuja shida zaidi kule. Nilikuwa na shauri leo, Benki ya Dunia inaenda kufikiria ni namna gani inapunguzia nchi madeni kwenye haya mambo, inaenda kupunguzia yale malipo tunayelipa mikopo siku zote. Nilikuwa na shauri zitakuja virus zingine zaidi ya hizi. Mimi naomba tujenge chuo kikuu kikubwa kimoja cha jeshi cha udaktari na utafiti sayansi, wakae na makompyuta, super computing system za virus, wakae huko tunakojenga Stiegler's Gorge huko, wakae waziangalie virus, tuwe na mahelikopta na vitu vingine. Siku ingine ikitokea ugonjwa kwanza kisayansi, na sisi duniani tutaulizwa tufanye nini. Tuanze kufanya utafiti na kuanza kuangalia mbele. Huko ndiko tunakotakiwa tumwambie Ummy na tuishauri serikali. Je, sisi tuna mfumo gani ya kutambua watu wenye akili kuliko wote duniani? Leo nchi itakayeenda kugundua dawa au chanjo hii, pamoja uchumi wa dunia utaenda kusheki, nchi itaenda kufidia uchumi wake kwa kuuza dawa hiyo na hawatasheki kiuchumi.
Asante Mheshimiwa
Twendeni tukafikiri vikubwa, kupotezea muda.
Dr. Godwin Mollel.
Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Nilikuwa nafikiria kumuongezea dakika 5.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.